Na mimi napenda nikiri, Mheshimiwa Mwakilishi, kwamba jimbo la Konde haliko shwari. Mimi ni mkuu wa wilaya lakini ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Micheweni, na taarifa nyingi ambazo si nzuri ndani ya jimbo la Konde. Konde bado ina taarifa ambazo si nzuri, hata za jana hata za juzi. Mheshimiwa akasema hapa bado kuna mambo ambayo hayafurahishi, na mimi naomba nitoe wito, kwa sababu tuliopo hapa ni watu wa jamii ya Konde, tujirekebishe wenyewe, tujirekebishe wenyewe. Na miongoni mwa maeneo ya kujirekebisha, Jumatatu skuli zinafunguliwa, napiga marufuku watoto wote kushiriki kwenye video na TV nyakati za usiku kuanzia saa 1. Kuanzia saa 1 usiku marufuku mtoto yote kushiriki kwenye TV, kwenye vidude dude hivyo, sijui kamari, kuangalia sijui mpira. Yeye muda wake ni muda wa kuwepo nyumbani kwa ajili ya kusoma tu, na nitafanya operation maalum. Mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama nilishalipanga kabla mheshimiwa hajasema, sababu taarifa ambazo ninazo Konde haiko vizuri yote. Konde hii Msuka hakuko vizuri, Makangale, Tondooni, hapa hapa, huko msituni, huko kote huko nazo taarifa. Kwa hivyo tuendelee tuambizana. Na mimi kawaida nikikamata sina msalie mtume, wala msije mkafikiri kwamba akikamatwa hapa atapelekwa hapa. Mimi napeleka napomjua mimi. Tuambizane huko, vijiwe vya wavuta bangi, walevi, vyote navitambua. Shafikisha mwaka mmoja na tangu kuwa mkuu wa wilaya hii. Kwa hivyo chochoro zote nazitambua. Kuanzia Jumatatu watoto wote marufuku kushiriki TV na vijiwe vyovyote ambavyo visivyowahusu. Tuko pamoja wazee? Tuko pamoja? Sitaki kuja kuomba radhi eh? Sababu nasema mchana kweupe, sitaki kuja kuomba radhi. Naomba watoto wetu tuwashirikishe kwenye yale ambayo yanawahusu.
Za kusikitisha, nyingine chafu hata za kuua zipo jimboni. Zinazofanywa ni nani? Ni sie Wanakonde. Kawaida yangu ni ile ile, nafuatilia mna zangu chakula, mkiipata sikuachi. Sina imani na yoyote atakayevunja sheria, maanake anaanza kuivunja ya Mungu. Kwa hiyo natoa tena tangazo, jamani, akina baba msitubake, tuacheni watoto wasome. Kuna taarifa sasa hivi, kuna baadhi ya madrasa zishawabaka watoto hawapungui sijui wangapi. Walimu hao ni wazuri sana kwenye jamii zetu, tukiwaona ni mashehe zetu, twawaheshimu, twawastahi, lakini nenda ukaangalia rekodi zao, ana watoto 30, 20 tokea alipoanza madrasa mpaka 100. Yapo jimboni twayanyamazia, hatutoi taarifa kwa muhali. Kesi zetu twamaliziana wenyewe, lakini kuna taarifa za mchafuko wa maadili. Suala la liwati limeanza kuonekana kwa wingi jimboni. Tujiulize sasa, haya maendeleo tunayoyafurahia sie twafa. Mimi na 47 tena na mwenzangu ni hivyo hivyo. Umustakbali hawa tunaowazaa na tunaowaacha tuwawekea mazingira gani? Lakini jimbo letu la Konde kuna kamari za chezwa, twashuhudia ni watoto hawa hawa. Ukija kwenye sheria tulizozitunga, sheria ya mtoto, haruhusiwi mtoto kuchezeshwa michezo yoyote ambayo itaathiri saikolojia yake kimwili, kiakili, kijamii. Haruhusiwi mtoto. Twawachezesha magoma, twawachezesha madufu, kisheria hairuhusiwi. Na tayari tushaandaa tangazo, tamko kama wizara tutalitoa. Konde pana vigenge vingi tu vya kuchezesha kamari, vile vioksi vile vinavyoshadidisha watoto, twakataza, twakataza. Jana sehemu alikwenda mwanangu, "Ondoka hapo, usinitafute ugomvi na Bizawadi." Na wao wanaweza kuugomvi waja. Vyote vile vinavyochezesha watoto kwa pesa 500 500, mtoto apate wapi 500 kama humfanyi yeye abakwe aje acheze kwako? Kwa mimi natoa angalizo, wazazi tusaidieni kulea yale maeneo yaliyo na changamoto kwa watoto wetu, tujitahidi twazuia kesi zote ambazo twazificha, tufichueni ili tulete jamii iliyo sawa. Sasa hivi watoto wetu walioko madarasani, mashuleni, tuwahimizeni wasome. Kama hapa leo tuna furaha, wale Mungu.
Ijalie watakuwa ni watoto wetu wazuri, watoto wema, tutarajia hao. Au wengine je? Kwa hiyo mimi niwaombe, niwaase watoto wakajifunze kwa bidii, tupo nao,